Karibu tena kwenye channel hii ya Matukio 254, na kama hauja subscribe, tafadhali fanya hivyo ili uweze kupokea habari kemkem.
Rais William Ruto anatamatisha ziara yake ya siku 3 eneo la Nyanza, ambapo hii leo kiongozi huyo wa taifa amezuru eneo la Kuria, kaunti ya Migori. Akizungumza, rais amewahakikishia wakazi wa Migori kwamba hatowatenga wakati atakapokuwa akifanya mipango ya maendeleo. Aidha, amesema atahakikisha wakazi wa Migori wananufaika na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza.
Tumekubaliana vilevile ya kwamba mambo yenu ya biashara tunataka kupanga vile tutaondoa umaskini, vijana wetu wapate ajira. Tumeelewana? Na njia ni kupanga mambo ya kilimo. Hapa nyinyi ni wakulima wa kahawa, si namna hiyo? Mnajua nilikuja hapa chini kwa mambo yenu ya kahawa. Mimi sasa nataka niwatangazie, nitatuma wizara ambayo inahusika na mambo ya kilimo ikuje iketi chini na nyinyi, ndio tupange mambo yenu ya kahawa sawasawa.
Kwa upande wake, naibu wa rais Rigathi Gachagua amesema katika nafasi yake kama naibu wa rais atahakikisha ahadi zote anazotoa rais zinatekelezwa.
Wanakuria oye! Hapo ndio Kuria East. Nyinyi ni watu ya maajabu. Mimi nilikuwa nikimsaidia rais, sijafika hapa. Nimemuomba rais nifike hapa nimuone kwa macho, kwa sababu nyinyi ni waungwana, mlitupatia kura, Rais William Ruto akakuwa rais wa Kenya. Kwa hivyo mambo yenu mimi nachunga kwa Rais William Ruto. Ya watu ya Kuria hatuna maneno ya kutosha kusema asante. Nyinyi katika hii kaunti ya Migori ndio mlituokoa.
Kama hauja subscribe kwa channel hii ya Matukio 254, tafadhali fanya hivyo ili kuweza kupokea habari kemkem.